Tusalimiane wote, tusalimiane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Murkomen na Mheshimiwa Governor. Mimi leo ndazungumza kwa niaba ya hawa watu hawa, kwa sababu hawa ndio wamenichagua mimi niweze kwenda kusimamia haki yao. Unajua mimi nimekaa hapa na kushukuru kwa sababu umesikiza hii watu, lakini mimi nataka ni summarize haya watu wamesema nini. Hawa watu wamesema shamba yao parcel 9 wananyang'anywa na broker fulani. Hiyo ndio shamba wamesema hivyo. Hawa watu wamesema ya kwamba wajane, watoto wanakuja wanapigwa, wakati ng'ombe ya pande ile ikiibiwa hakuna, haifuatwi venye hii ya pande hii ikiibiwa inafuatwa. Na wacha nikwambie, mimi leo nataka usikize vizuri, kwa sababu hata kama siendai kanisa kila siku, nasoma Biblia kila siku. Na Biblia inasema katika Zaburi 21 mstari wa 13, ile ambaye atakayeziba masikio yake asisikie kilio ya watu wanyonge, hata yeye atalia na hatasikizwa. Biblia pia inasema katika Exodus 24 ya kwamba ukifanya mnyonge aliye, mtoto mjane, hata wewe utakuwa mjane na watoto wako pia watakosa nini? Wazazi, na utaumia generation yako. Mimi nimekuja hapa nimesikia kilio ya hawa watu, na ni aibu sana. Nimesikiza mama akiongea hapa akisema sisi hapa Angata tunaishi kwa island, tukilia hakuna mtu anasikia. Ile mtu anasikia tu ni Mungu wa mbinguni. Leo mimi nataka kuomba ya kwamba at least tusikize ile shida hii watu wamezungumzia, kwa sababu ni aibu, ni aibu sana. Bwana Masengeli, tuko na IPOA. Watu hapa waliuawa wakati Ngong alikuwa hai. Wale watu waliuawa hatujaipata hiyo report ya IPOA kusema hawa watu waliuawa ni kina nani. How do we continue living lying to each other ya kwamba we are representing people and we are not? Hiyo lazima ikome. These people, mimi nimekaa hapo nilikuwa nazuia machozi. Ile uchungu ambaye watu wako naye hapa hivi ni uchungu kubwa sana ambaye watu wanasikia, na lazima sasa ikome. Hawa watu pia ni binadamu. Mimi naona watoto ni wadogo. Kwani wacha niwaulize, na mimi nauliza Murkomen, how much is enough? Kama tukichukua mashamba yao yote, si tutakufa tu na tutawekwa 6 feet kwa kitu kidogo. Tukua hai, hiyo shamba ya hao watu wacha ibaki iwe ya hao watu. Ya pili, mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Angata Barakoi, kama kuna serikali ambaye itawasikiza ni hii serikali. Ni hii serikali. Na ukisimama hapo usiogope. Ule mzee mwenye amesimama hapa akazungumza, mimi nafurahia hiyo. Ule mama amezungumza, mimi nafurahia hiyo. Kazi yetu, we are your servants. Sisi mabosi yenu. Nyinyi ndio, kwa sababu tunakula ile mishahara kubwa ni kwa sababu yenu. Na ndio unaona tumekuja hapa na tutarudi hapa ili tuweze kuwatetea. Ni aibu sana. Mimi naomba vitu tatu, na sitaki kuongea sana. Mimi naomba kitu kimoja. Tafadhali, hawa Masengeli, hawa STU rudisha kwa boda, lete polisi inachore hapa. Ndio waweze kuwa anaandika report, ndio hata tuwe tunajua wale kenye inaendelea. Ya pili, hawa watu wapate ile haki ambayo mimi napata ni kuwa regular, ni kuwa Nairobi ya protection, kwa sababu hawa watu wa protectiwe. Hawa watu wanalia kila siku, tunataka amani, amani, amani. Tunakuja hapa tunahakikishia pia sisi lazima tuwape hiyo amani, kwa sababu, na nilisema hivi last week nilipokuja hapa hivi ama 2 weeks ago, ile shida mko naye sana ni kwamba ile shamba ambayo mnaishi ni very fertile. Sasa sisi mabwenyenye wote tunakuja tunanunua mashamba kubwa kubwa hapa na tunasahau maskini ambaye wako hapa. Leo hii machozi yenu itafanya sisi tulie zaidi na watoto wetu walie zaidi. So mi naomba, enough is enough. Tuhakikishe ya kwamba we have protected the rights of these people. Masengeli, mimi I believe in your ability to work.
Mmesumbua Murkomen. Murkomen sahii anatakiwa kwenda huko kwa sababu ya kelele ingine ambayo haina maana. But leo tumekuja hapa, tusitoke hapa bila kutatua mashida ya watu. Tuko na issue ya hii, nimezungumza na wale watu wamezungumza hapa, nimesikia and I'm summarizing what they said. Ile kitu wanataka KPR. Why is it so difficult to get KPR? Hii wazee ambayo wamezungumza hapa, iko watu ambaye wanajua these people are of sign mound, wale watu wanaongea vizuri, wachaguliwe KPR wa hapa, wachaguliwe KPR wa pale Kuria, wa Masai pande ile, wafanye vizuri, wawe na command center moja, waweze kulinda watu wote. Hatuna ile pesa mingi ya kuweka polisi kila mahali, but we can protect ourselves. Ndio at least siku ile hata tutakufa, watu waikuja kuongea juu yetu waseme tuliprotect hawa. Murkomen, God has given you an opportunity. Venye ulimaliza shida ya West Pokot na venye ulimaliza shida ya huko pande ya Turkana, Marakwet. Sasa it is upon you kuja kumaliza hii. Ingine, wacha tuongee ukweli. Iko watu ambaye wako na mabunduki hapa. Hiyo mabunduki ambaye si halali lazima itoke, ndio ile bunduki ya halali ya KPR iletwe iweze kuwalinda. Mimi nataka kuongelesha hawa watu ambaye ni administration hapa kama ma chief. Chief, tafadhali mimi naomba kitu kimoja. Muwe very neutral in your dealings. Unajua sisi tunasikia maneno kutoka kwa watu, tunasikia, tunasikia, tunasikia. Chief, ukiwa hapa hivi hauwezi kukosa kujua hiyo mwenye anafanya biashara ni nani. Kwa sababu hata hii wizi ya ng'ombe ni biashara. Hii maneno ya mabunduki ambaye si halali ni biashara. Na hakuna venye utanidanganya kwamba intelligence hawajui hao ni kina nani. Lazima tutumie ile vitu zote tumepewa ndio tuweze kuhakikisha kwamba watu wanaishi vizuri. Naenda nikimalizia nikisema hivi. Tumesikia kilio chenyu leo. Na mimi gavana nakuomba hawa watu ambaye vitu zao zimeharibiwa, tafadhali tutafute njia ya kuja, hata kama atakuja kuwachangia, waanzishe maisha yao tena. It is very painful when you hear somebody saying wazazi wangu ndio walikuwa wananitegemea, lakini leo nimeambia hao kaeni na Mungu wenyu juu hata mimi nimeisha. It is not right. It is very painful. Pia nikimalizia, kuna huyu msichana mdogo huyu anaitwa, alikuwa anaitwa nani? Brenda. Certificate zake zote zimechukuliwa, mali yake yote imebomolewa. Murkomen, tafuta mahali utaweka hiyo mtoto. I want to finish by asking the men and women in uniform. Sisi tumewaweka hapa mtulinde. I want to plead with you. Hii kazi ya kuingia allegedly ya kuingia katika maduka ya watu na kuiba, hiyo ni kitu ambaye si mzuri. Tafadhali hiyo kitu ikome. Be a man of honor. Ndio siku ile utaenda utoke hapa, watu wa Angata watasema kulikuwa na askari alikuwa hapa na alitulinda vizuri. We must all be servants to these people. Lazima tusaidie hii watu. Nashukuru President kwa sababu alisema na aliweka katika budget wale watu wa Mau ambaye tulitoa huko wapatiwe nini compensation. Sasa ile kitu namuomba President, hiyo maneno ya KPR ongea na Murkomen, muhakikishe ya kwamba imefika, ndio hao watu waishi vizuri na shamba yao iwe fully protected. Namalizia nikisema Mungu awabariki. Wacha nimwamshe governor aweze kuwazungumzia. Governor, karibu.
Asanti, asanti sana. Bwana seneta wetu wa Narok, waziri wetu ambaye anasimamia mambo ya usalama, DPDI, DIG, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa MCAs na wakaaji wa Angata Barakoi, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalamiane tu, hata kama tuko na huzuni, hebu tusalamiane wote. Yangu yatakuwa machache sana, kwa sababu wakati niliposikia hii shida Nilipigia waziri ambaye anasimamia mambo ya usalama Kipchumba Murkomen na pia Deputy DIG aje hapa ili tuweze kuzungumza. Na nafikiri leo mmezungumza ama hamjazungumza. Unajua ile kitu waziri inanishangasha leo, tumekuja kitu tofauti kabisa. Ni tofauti kwa sababu kila wakati tukikuja hapa tunapambana na mambo ya uhalifu, kama watu ambao wametoka Migori, wale wengine wameibiana ng'ombe. Lakini leo mimi nimeshangaa na nimefanya kazi kama DO na DC, na leo nikakuwa bunge, nikakuwa governor, nikakuwa CAS ya Interior, lakini kwa maisha yangu sijaisikia askari wanaingia duka na kuiba vitu ya wananchi. Sijai. So nimepata list hapa. Ngendele waliibiwa vitu karibu 5.6 million. Hii town nyingine hii yetu kidogo imeibiwa vitu ya 5.1. Ng'ombe zimeenda 87. Hiyo ukifanya hesabu ya mwanabiashara, kwa sababu nilikuwa nimefanya hiyo kazi ya biashara ya kuuza ng'ombe na kununua, karibu 40,000 kwa ng'ombe moja. Hiyo ni 3.5. Sasa aibu iko hapa. Na aibu mpaka itolewe. Ni kweli ama sio kweli? Aibu kwa sababu wenye wameiba vitu za wananchi wako hapa. Wamevaa uniform na wako very smart. Sasa proposal yangu, kwa sababu mwenye hawa watoto ambao wamefanya hii makosa hako hapa. Ama Kipchumba mjemuona hapa? Murkomen hapa? Yeye ndio waziri hao polisi wote wale watu wanavaa uniform. Sasa kwa sababu watoto wameiba ng'ombe, wameiba hizo vitu na wameharibu mali ya watu, ile kitu mimi na propose ndio tumalize hii baraza, kwa sababu hii baraza leo ni fupi, ni kwamba mshahara yao yote ikatwe. Si wanashikanga mshahara? Kuna mmoja hapa ananiambia amechukua loan hakuna kitu. Na kwa nini mmeiba vitu? So badala ya mambo mingi, Mheshimiwa Murkomen, mimi nakuomba tu kwa sababu leo hii ni tofauti. Kata mshahara kwa sababu hata mwisho wa mwezi karibu ifike ni next week. Kata mshahara hiyo 10.5 million utuletee hapa tuwagawanyie hawa watu, kwa sababu niko na list hapa. Niko na nini hapa? Mpaka majina. Hata ule kijana aligongwa hapa alisema, ameambia wazazi wake sasa, naitwa Tanui. Amesema Ruto Amesema hata sasa hajui vile atafanya kwa sababu amechukua loan na ameambia wazazi wake ya kwamba hakuna kitu sasa ndawapea. So mimi nimetoa suluhu kama gavana wa kaunti hii ya kwamba polisi wale waliiba, kwa sababu tunajua ni wakina nani na nani yako hapa mwenye ambaye anasimamia hiyo tu mshahara, kwa sababu hata mshahara yao inakujanga 26, ikatwe mshahara tukuje tulipe watu, na hiyo maneno inakwisha. Wananchi wangapi wanakubaliana na mimi watu wakati wa mshahara? Jambo ya pili, unaona hiyo imekubalika. Si tunajua wale wamekuja hapa, si walikuja na walitumwa na mtu na aliambiwa waenda wapiga wakina mama na wakaiba hata mandazi, hata chapati, hata sufuria. Alia kaikasi mai kusikia mtu anaiba vitu ya kina mama namna hiyo? Hata sijui askari ya aina gani. Ya pili, ya ng'ombe, mimi sitakuambia kwa sababu najua hiyo ng'ombe imeibiwa ikapita hapa, ikapita hapa. Askari wale walikuwa hapa. The problem we have, Mheshimiwa Murkomen, na wewe umekuwa senator, you have represented the people. Ile shida tuko naye hapa si ati hatuna askari, tuko na askari ya kutosha, na tuko na chiefs hapa, na tuko na county commissioner na DCC.
Na all the government apparatus, security apparatus, they are not acting. Kwa sababu kama ng'ombe imeenda pale kwa Migori, si tuko na serikali yetu pia iko Migori. Sasa zamani wakati mimi nilikuwa DO, ilikuwa tu unafuata ng'ombe nyayo mpaka ikifika pahali una hand over kwa hiyo kaunti nyingine wafuate mpaka watoe ng'ombe. Sasa hii yetu imekuwa namna gani? I'm very sure Mheshimiwa Murkomen ya kwamba hawa wananchi hawa wanajua wale watu ambayo wanaibanga ng'ombe. Tunajua wale cattle rustlers. Tunajua hawa. Na hata huko wanajua ni wakina nani. Lakini tuko na serikali ambayo hawafuati kulingana na sheria, hiyo ng'ombe itoke alafu ishe. Na kwa sababu kutakuwa sasa na kwenda kulipashana, hata hii juzi hii askari ameuliwa, kuna watu wameenda, hatukatai, hata sisi ni waisi pande hii, si ni kweli? Si iko waisi wanaendanga huko? Tuseme ukweli, mbona vijana mnaangalia chini ama kuna waisi pale hivi? Hii ng'ombe kwa sababu siwezi ambia serikali walipe. Mimi kama gavana wa kaunti hii nimeambiwa ng'ombe 87 imeibiwa.